Mtazamaji wa 27 Media, nikukaribisha kwenye siku nyingine ya The Set Play ambapo tunazungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kimichezo. Siko peke yangu, niko na mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Tunaenda kuangalia yale ambayo yanajiri ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tutagusia kwa watani zao Young Africans ambao hii leo wanasema ndio wanaenda kutamatisha usajili wa ndani. Tutagusia hivyo tuone ni kitu gani na kitu gani ambacho Young Africans wanaenda kukifanya. Hebu inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Shwari. Simba Day imetangazwa tarehe 8 mwezi wa 8, lakini siku ya mwananchi haijatangazwa. Lakini mahasimu zenu Young Africans wanasema leo ndio siku ambao wao wanamalizia usajili wao kwa either anaweza kuwa ni Mohamed Musa kutoka Mashujaa au Eric Mwijage kutoka KMC au wote kwa pamoja. Kwanza tuzungumzie hili la Young Africans kuwa wanaenda kuhitimisha jambo lao kwa wachezaji wa ndani kisha wanaenda nje. Wewe unalichukuliaje kwanza kama mwana Simba?
Kwanza nicheke kwanza.
Kwa nini ucheke?
Wao wanasema kimataifa ipi?
Leo wanamalizia wachezaji wa ndani ambao anayetajwa ni Mohamed Musa kutoka Mashujaa na Eric Mwijage kutoka KMC. Wakishawatangaza hao wawili au mmoja kati yao wanakuwa wamefunga usajili wa ndani, kisha wanaenda international ndio wanaanza kushusha vyuma vya maana.
Huko international kama ni vyuma watapata vile vyuma vyenye kutu.
Kwa sababu kwa nini?
International wachezaji wameshaisha wazuri.
Wameenda wapi?
Sasa tayari vilabu vikubwa vishatangaza wachezaji, wao wanaenda kuchukua wapi?
Lakini ninyi Simba hamjatangaza hata mmoja wa kimataifa.
Vyuma tayari viko pale.
Kwa hiyo Yanga wanaenda kupitia mabaki mabaki.
Yaani maana yake ni kuangalia wale wachezaji ambao negotiation na timu zingine wameshindikana, hawawezekaniki. Hao labda ndio wanaweza kuwapata.
Kuna wachezaji wanashindikana kwa sababu ya ubora wao, bei inakuwa juu, ndio maana wanashindikana. Kwa hiyo Young Africans inaenda kuwachukua hawa ambao wako expensive.
Hao wa bei juu watu wameshapita nao bwana. Walioshindikana ni wale ambao wachezaji wamemaliza mikataba, hakuna timu yake haijamuofa tena mkataba, wala hakuna mtu yoyote anayemhitaji, labda atawapata hao. Wachezaji pekee ambao wanaweza wakapambana sasa hivi kwa dirisha hili Yanga ni hao wachezaji hao wakina Eric Mwijage, wakina Mihambo hawa. Tena kwa mfano kama mimi binafsi nilikuwa mimi napenda hiki kinachotokea. Yaani hakuna kitu kinachonifurahisha kama hiki cha Young Africa. Kwa wacheze humu humu, wakienda wafikirie kurudisha kina Mwanengo, wafikirie kwa yuko, kama wanataka striker tunaye Ngosi boy pale.
Mwangosi.
Tutawazima hata Mwangosi. Lakini kwa maana ya kwamba eti kimataifa kuna mchezaji, unajua msimu huu kwanza kumekuwa na kipindi kifupi sana cha maandalizi. Kwa kila timu imepambana ni wiki hizi mbili tatu kusajili, kuweka timu. Haya, wao wanaenda kusajili mchezaji. Huyo mchezaji anaingia pre-season lini?
Aziz Ki.
Aziz Ki ile nini oili chafu. Yule ameshashindikana. Waarabu hivi unawajua. Wanakuchukulia mchezaji wako, wanaenda kumshindisha kule kutwa nzima anakula tende. Baada ya muda mfupi wakishaona hawezekaniki wanakurudishia. Ili wewe ukimchukua utakuwa na msimu mzima wa kuendelea kumpika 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 ili aweze kule. Sasa wakati hivi ligi ya Bongo mpaka inaanza mpaka Aziz Ki aje click aendane na wachezaji wenzake. Yanga atakuwa ameshadondosha alama.
Watu wanasema ligi yetu ni dhaifu, kwa hiyo hata kama angekuwa na mwaka mzima kule hachezi, akirejea hapa kila kitu fresh.
Ligi ni dhaifu kama utakuwa na maongezi kabla.
Simba wametangaza ile tarehe ya siku ya Simba Day itakuwa tarehe 8 mwezi wa 8. Ina maana ninyi ni wakulima sio?
Yaani hakuna show nimeimisi kama hiyo.
Ninyi ni wakulima?
Unashangaa kwa wakulima. Kilimo si ndio uti wa mgongo?
Tukubaliane kwanza hapo, Simba ni wakulima.
Kilimo ndio uti wa mgongo na mpira wa Tanzania uti wa mgongo huko Simba.
Kwa hiyo ndio maana
ile ndio backbone yenyewe. Yaani unapozungumzia mpira wa Tanzania, kile ndo chuo, kile ndo uti wa mgongo. Yaani mwili wote unajua. Hivi unafahamu kichwa ndio kinaonekana kwamba kuna ubongo, akili sijui iko huko, lakini imebebwa na nini? Na uti wa mgongo. Ukiugusa kidogo tu uti wa mgongo, kichwa hakina kazi. Kwa hiyo sisi ndo backbone ya mpira bwana. Na ndio maana kwanza mimi nimefurahi niliposikia ile tarehe. Yaani ni kama walikuwa kwenye akili yangu. Mimi natamani sana yani matukio yetu yaendane, yaonyeshe ule umwamba. Sasa unataja tarehe 7. Unataja tarehe ngapi? Tarehe 1 sikukuu ya wafanyakazi. Hiyo vya nini? Tarehe 8 ile ile siku ile. Yaani timu yetu ina relate na matukio. Waangalie sera ya serikali inasemaje kuhusu kilimo.
Angalia sera ya dunia inasemaje kuhusu kilimo.
Matajiri wote
Wewe unaweza ukabeza kilimo?
Hamna.
Sisi tuitwe wakulima, tuitwe wafanyabiashara, lakini Simba ndo backbone, ndo uti wa mgongo.
Kulikuwa kuna tetesi ya Anicet Oura, Lebasege na Ino Loemba kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports, lakini Ahmed Ally amesema hawana pa kwenda, wote wanaendelea kuwepo. Wewe unaichukuliaje hili jambo?
Ni kiongozi Taila peke yake ambaye anaweza akawaachia wachezaji wa namna hiyo, na sisi kama Simba Sport Club tunawaamini viongozi ambao tuko nao, na katika hili kama wangejaribu kumwachia hata mmoja kati ya mimi nilikuwa na uwezo wa kuhamasisha mashabiki wote wa Simba Kigoma, tukachukua magari tukaenda, tungekinukisha tripu hii.
Kama wangeruhusu hata walau
Sisi tungeandamana bila kibali.
Hamhitaji kibali.
Sisi sasa, yani kama angeachiwa yani Ino hivyo unawacheja wachezaji wa namna hiyo. Hapo kwa kimataifa unaenda kucheza na nani?
Si unapeleka kina Mwangosi. Unapeleka kina Mwangosi ndio anaenda kucheza huko.
Mwangosi huyo Yanga matilio hiyo. Hiyo usiseme.
Kwa Mwangosi Simba anasubiri kama ni Yanga matilio.
Sisi tunasubiri wafunge usajili, tukiona hawana striker wa kueleweka tunawapa Mwangosi.
Pale kuna Depu.
Sasa Depu utavizia mpaka lini? Utavizia ni zidi ya Mashujaa, utavizia. Hivi utavizia huko unacheza labda na Petro Atletico, utavizia. Hiyo nafasi ya kuvizia nani anakupa? Hivi niambie Depu ni move gani ambayo uliona Depu akatembea na move akamkataa mtu akapiga goli?
Mimi sijui.
Nyingi ni zile ambazo yeye anakuwa kwenye eneo la tukio, papatu papatu, mpira unaweza ukamgonga, na ndio maana unakuta muda mwingine unaweza ukamgonga hata beki ukajifunga. Magoli anayofunga Depu, mimi mwenyewe nayafunga yale magoli.
Sawa. Kwenye Simba Day vimetangazwa viingilio shilingi 20,000 kama kiingilio cha chini kabisa, shilingi 100,000 VIP na Platinums shilingi 250,000. Sio kiwango kikubwa sana cha pesa hiki ukilinganisha na hali ya kiuchumi ilivyo kwa wakati huu. Kuna homuzi hapo imesababisha mambo mengi sana kutokea.
Hivi unaijua burudani ya Simba Day?
Na experience kidogo.
Basi una mambo mengi ya kujifunza. Hili jambo ndilo ambalo tulikuwa tunalisubiria mashabiki. Ni lazima nilichosema mwanzo, lazima klabu yetu tuendelee kuipa thamani. Haya ndo mambo ambayo nilikuwa nataka. Na hata hivi kuna jambo ambalo nilikuwa nimepropose kwa viongozi kwamba baada ya Simba Day hii, kwanza naamini itafana. Hata ungesema 200,000 kiingilio bado watu wangeenda. Bwana, hivi Ino Josephine Ruyemba kumuona hivi unategemea nini?
Na ndio tukio lake la kwanza. Anicet Oura Libasege
Kwa mara ya kwanza. Libasege unamuona kwa mara ya kwanza. Golini unaye Mtanja wa Mtanja.
Watu hawamtaki kabisa Tanja Kasali, hadi hawamtaki.
Mwamba kabisa.
Tanja ni kobisi.
Mwamba kabisa. Yule ukiwa unakuja unamkuta golini amejaa, kushoto yupo, kulia yupo. Unachagua wewe.
Kwa hivyo viingilio vilivyoweka fresh kabisa, hamna shida.
Mimi binafsi kwa capacity ya uwanja, idadi ya watu wanaohitajika ni sawa. Unajua ile ingekuwa ni taifa sawa kwamba labda tunategemea kuwa na population hiyo, lakini uwanja unachukua mashabiki wangapi baada ya marekebisho?
Kama unaweza ukafika, sidhani kama 20,000
Ni kama inachezea kwenye 20,000 elfu ngapi? Tutatulia sisi wengine, hawa wachache waende, na naamini watu watajaa. Yaani hata kama wangeweka kiingilio cha shilingi 100,000 kima cha chini, bado watu wangeafford tu. Lazima tukubali pia, lakini maisha pamoja na yote, maisha yamepanda bei. Sasa hivi kila kitu kimepanda. Hivi unajua mpaka unit ya maji imepanda bei.
Nafahamu.
Sasa hivi tutafika mahali unaamka asubuhi na nawa jicho moja kwa ajili ya bili ya maji. Imepanda bei, hakuna kitu ambacho. Kwa hiyo mimi sioni binafsi bado kwa hapa nilipofika bado sioni nini cha kuwadai viongozi. Bado sijaona. Nategemea huku mbele kwenye safari huku. Kama nitapata, lakini kwa wakati huu na ningependa wanasimba wote kwa wakati huu tuungane sauti yetu hiyo hii moja. Tukae sambamba na viongozi wetu. Tukae letu tuzungumze moja. Tuna vita iko mbele yetu hapa. Kuna watu hawana timu msimu huu.
Mimi nakushukuru mwanangu, nakushukuru sana kwa time yako.
Asante sana, asante.